Ni Lola Mziwanda hapa, unaangalia PMTV, ni mambo yote. Kwa hiyo stay tuned, angalia kazi zangu mpya ambazo nimezifanya hivi karibuni, na wengi wananifahamu kama Video Vixen, na kazi ya kwanza kuachia tangia nimerudi kwenye issue ya Miss Tourism Nigeria na iachia hapa hapa. Kwa hiyo stay tuned.
Hey yo, what's up, mambo vipi? It's your girl Vanilla Dama, tuko pande za beach, niko na Lola Mziwanda. Tukiwa tuna enjoy madafu yetu jamani, aliyotiwa ndimu kidogo yenye ugwadu ugwadu. What's up, Lola? Cheers, baby girl. Maisha yenyewe ndo haya, si unaelewa? Leo tuna story nyingi sana za kupiga kwa sababu Lola sio mtu wa kawaida tu. Lola ana vitu vingi sana ambavyo anajulikana navyo. Kimoja kikiwa yeye ni mwanamuziki, nikimaanisha pia ana muziki wake yeye mwenyewe. Mbali na hivyo ni video vixen ambaye ametokea kwenye ngoma za wasanii wakubwa wengi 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 sana. Mbali na hivyo pia mwaka 2022 ulikuwa mwaka wake wa tofauti mno because ameweza kupeperusha bendera ya Tanzania na kufanya nchi yetu ikawa very very proud. Tunajipigisha kifua hivi tunasema we have our Lola. Sababu zenyewe ni zipi? So far I'm gonna take you through it, lakini so far mambo Lola?
Poa, inakuaje?
Niko freshi.
Asante, unapendeza pia.
Okay, so Lola, mwaka 2022 ulikuwa ni mwaka wa tofauti kwako kwa sababu gani?
Naweza kusema vitu vingi vimetokea kwenye huo mwaka, lakini naweza kusema safari yangu ya Nigeria ilikuwa ni kitu kingine cha kipekee sana.
Uliondoka kama Miss Tourism ambayo unawakilisha nchi ya Tanzania kwenda Nigeria na kupambana na nchi zaidi ya 40. Why you? Unahisi ni kitu gani, kwa nini umechaguliwa wewe? Why you, darling? Ulifanya nini? Ama utofauti wako ulikuwa ni upi ambao umefanya wewe uka outshine kusimamia nchi yetu?
Naweza kusema ni kujiamini na kingine ni Mwenyezi Mungu tu. Yeah, Mwenyezi Mungu akiamua lake ndo hilo linalotokea. Kwa sababu nakumbuka nilifanya interview miezi kadhaa kabla hata ya kuchaguliwa, na tulifanya tulikuwa watu tofauti tofauti ambao tayari tulishakuwa mamis na mimi nishakuwa Miss Tourism Zanzibar ile 2020. Kwa hiyo nikawa kati ya watu ambao wamechaguliwa kwenye kushiriki kwenye hiyo interview. Lakini baada ya miezi kadhaa hadi nikahisi kwamba sijachaguliwa, nikaendelea tu na mishe zangu, ila nikaja kupokea simu kutoka BASATA kwamba nimechaguliwa kuiwakilisha Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema yeah, Mwenyezi Mungu kafanya yake.
Sure. Mwonekano wako ni kitu iconic sana. I'm sure watu wengi wameshakuambia hivi. Hebu nipeleke kwenye mwonekano wako. Gharama kubwa si zinaingia kwenye mwonekano kuanzia piercing, tattoos, your beautiful long rasta. Kwanza zina miaka mingapi?
Sasa hivi nakaribia miaka 8.
Rasta zina miaka 8. Kuna watu mahusiano yao hayajafika miaka 8 lakini tutawaacha kwanza. Lakini nice. Na ni gharama sana kuwa na nywele kama hizo. Sisi wenzetu lazima tuzifanye hivi ndio at least tumemaliza, unajua mwenzako.
Kwa upande wangu mimi hazina gharama. Ukitaka ziwe za gharama zitakuwa, kwa sababu mi naziosha tayari zishakuwa dreadlocks, naziosha mwenyewe then nakuwa na bana. Nimechagua style ya kuwa tu na rough dreadlocks. Kwa hiyo naweza kusema gharama labda shampoo. Yeah, lakini kuna watu wanaweza wakawa na hadi milioni 10 nywele tu, milioni 10 dreads. Ukiwa mtu wa kwenda saluni kila siku, mafuta haya yameingia utumie, zinaweza zikakugharimu sana. Ndio maana watu wengi mtaani wanalalamika, ukiwa na dread, zinakula pesa nyingi. Ni kweli kama unafanya hivyo, lakini kwangu mimi nimeamua ni simple. Yeah, maisha yangu ni simple, kwa hiyo hata dread zangu nazo simple.
Unaweza ukatambua mpaka sasa hivi ni video ngapi umekuwa video vixen, na hii ni safari yako ya mwisho kuwa video vixen ama ndo kwanza unaanza?
Nitaendelea kuwa video vixen hata nikiwa kibibi.
Hata kiwa kibibi.
Kwa sababu ni kitu nakipenda na sizihesabu, kusema kweli huwa sihesabu video ambazo nafanya, lakini ni 10 na kitu, 10 na yeah.
Ipi ilikuwa the best kwako?
All the way the best, kwa sababu nilikuwa nimejiweka, nimejizatiti kwenye video zote ambazo nimefanya, ila naweza kusema video ya My Life MonicentroZone.
Oh yes. Okay, na unaweza, mimi najua kwa nini. Mimi naweza nikajua kwa nini. But hebu tuambie uone kwa upande wako ni kwa nini?
Lola, niambie tu kweli. Usitake niitamke.
Hiyo hiyo, ila video nzima.
Guys, tumeni comments, tuma comments. Wewe unajua ni kwa nini, but so far wewe niambie kwa upande wako tu ni kwa nini hiyo.
Video nzima tangia naingia location, like mahusiano, vyakula, vinywaji, everything was good. Yeah, everything. Afu kulikuwa ile chemistry na watu ambao nilikuwa nao pale. Ilikuwa ni nzuri. Karibia video zote ambazo nazifanya naona they are unique na watu ambao nakutana nao. Ndio maana hadi leo mpaka kesho bado naendelea kufanya video vixen, ni issue ambayo naipenda. Kwa hiyo hii ya MonicentroZone ilikuwa yeah, it's the best.
Kwenye video anaonekana tofauti, anakuwa msexy, anakuwa like a girl. Unaelewa, kwenye video anaonekana hivyo, but kwenye ngoma zake mwenyewe Lola ni bonge la gangster mwanangu, la ging ging ging. Sijui inakuwagaje. Unawezaje kutubadilishia hizi picha mara mbili rafiki yangu? Kwa sababu dakika moja yani uko kama Jamaica and then the next minute you're a pretty girl.
Naweza kusema ni kipaji tu. Na
Lola ni yupi sasa? Lola ni yupi? Yule kwenye video ama video zako ama zile video za watu wengine? Lola mwenyewe ni yupi?
Lola ni yule yule, nahisi Lola watu ambao wananifahamu ile personally ndo yule Lola ambaye yani ile tunajua kwa sababu kwenye video za watu wengine huwa nina act according to director. Director anataka nifanye nini, ile pale kwangu mimi ni kazi. Kwa hiyo kama director anataka nikimbie nitakimbia, akitaka nitembee nitatembea. Kwa hiyo pale huwa naigiza. Huwa naigiza na naigiza katika kitu ninachokipenda. Yaani ishatokea sasa hivi mi best friend wangu ni kamera, unajua. Kwa hiyo chochote naweza nikajiexpress vizuri nikiwa mbele ya kamera, like saa nyingine naweza nikajiexpress hata vizuri kushinda kujiexpress mbele ya mtu, unajua. Kwa hiyo Lola ni yule yule, ila wale watu ambao wananifahamu ile personally ndo wanamjua Lola ni yupi. Yeah.
Baada ya kufanya audition, baada ya kufanya yote hayo, akafika nchi ya Nigeria na ndani ya muda mfupi sana aliweza kushinda na yani you were so proud. Mimi niliangalia status yake katika watu ambao were lucky to see her status na kuangalia Instagram yake, na ndo sababu ya hii taji ya leo. Na sisi kama Tanzania tunajisikia very very proud na watu ambao wanafanya masuala ya modeling. This is a very good thing for us. So hongera sana Lola, and tutarajie yapi zaidi kutoka kwa tourism na Miss Tourism Africa? Tunaenda kwenye the world sasa hivi ama inakuwaje?
Tuseme kwa mimi binafsi kwenye issue nzima za umisi naweza kusema sasa hivi nimefly, nimefika. Nimefika.
Umefika mwisho? No.
Yeah, sure.
Lola, why? Kwa nini imekuwa hivi?
Kwa sababu nahitaji pia kuitumikia. Kwa sasa hivi nahitaji kufanya project nyingi ambazo zitasaidia jamii kupitia hii ambayo nimeshaipata kuanzia huko nyuma. Kwa hiyo sasa hivi najitoa zaidi katika jamii kwenye project mbalimbali ambazo zitakuwa zinaisupport jamii yangu. Kwa hiyo nimeamua masuala ya kwenda tena kwenye mashindano ifikie mwisho. Sasa hivi ni focus na project ambazo zitasaidia zaidi jamii yangu.
Ama zilipi nini? Be? Ah?
Zinalipa, ndio maana hadi nimeona imenitosha. Nimepata kile nilichokuwa nakitaka.
Kuna mtu anasemaga too much money ain't enough money. Hakuna pesa nyingi inaweza ikatosha. But nahisi wao walikujazia, ise walikupa masifuri masifuri mengi kwenye bank account, eh?
Yeah, nilipata, kusema kweli nilipata pesa za kutosha ambazo naweza kusema zaidi ya vile nilivyokuwa natarajia, kwa sababu nimekuta Nigeria watu wanamwaga pesa, watu wanamwaga
Ogao, abeg.
yeah, like, yeah, mi mwenyewe nilikuwa surprising, like mtu tu ame appreciate labda umependeza, umevaa hivi, umevaa vile, anasimama tu yani, wanasimama wanakumwagia pesa wanaume wa Nigeria.
The money they there. Kwa hiyo
Wanamwaga pesa. Kwa hiyo it's like ni wewe tu kwenda kuokota, unajua hiyo kitu.
hivi hii ndo sababu watoto wengi wa kibongo tunawapenda wa Nigeria, wakija ndo tunawatatatata, tunajua, sitaki kuwataja majina lakini tunajua yani Mnigeria ana nafasi kubwa sana ya kumpata dem on a date zaidi ya mtu mwingine. Hiyo ni sababu.
Kiukweli sijui, kwa sababu mimi nilikuwa, kwangu mimi naweza kusema ilikuwa ni surprise kwangu.
Pesa.
Sikutegemea, sikujua kama Nigeria wana huo utaratibu. Kwa mara ya kwanza naona tumesimamishwa, alafu watu wanakuja hadi vibunda vinauzwa, watu wanauza pesa kama kwenye clubs, pesa inauzwa, yani pesa kama mabunda ya pesa, watu wanasimama wanauza pesa, mtu akichukua yani wanashindana kama vile yani
Asa Lola, okay. Sasa kama ili taji ulihitaji tena, naomba unigaie mimi. Tutaenda kukuwakilisha huko Nigeria, si ndio?
nitakugawia lakini
Alright. Mbali na hivyo, collaboration ipi tunaitarajia kwa mwaka 2023 kutoka kwa Lola kwenye kazi zako za muziki? Hebu tueleze kwa ufupi.
hadi sasa hivi kuna collaboration ambazo ni mbili ambazo ziko tayari, lakini tutegemee collab moja ambayo nitaifanya na msanii wa nje, yuko nje ya Tanzania. Ya, kwa hiyo nahisi siku za usoni nitaachia nyimbo ambayo ni ya kwangu peke yangu, nitafanya ni video isha release ambayo inaitwa Shobo, yenyewe iko mitandaoni tayari. Kwa hiyo nita release video, baada ya hapo zitakuja hizo nyimbo za collaboration.
That's nice. One thing ambacho mimi namfahamu Lola kwa kitu ambacho tushai kupiga naye story back in the days kuhusu piercing ulizonazo, jinsi anavyojitoboa na kwamba kila kitobo kinakuwa kina ishara yake. Hivi ushazi update tena hizi mpya ama inakuwaje? Na kama it's okay, naomba tukumbushie ishara ya kila unavyojitoboa inakuwa inamaanisha nini? Sababu anazo nyingi za kutosha na ni nzuri, zinapendezea.
Nakumbuka sasa hivi hamna yoyote mpya nahisi ambayo imeongezeka tangia tumefanya interview, ila piercing zangu huwa ni maisha yangu na mara nyingi huwa zinanisaidia kwenye ku release pain. Nikipata maumivu, kuna baadhi ya maumivu kiasi kwamba nikitoboa mi naona nimeachia pale pale. Yeah.
Kwa hiyo tukiona hajajitoboa tunajua sasa hivi Lola ana furaha. Si ndivyo?
Huwa na furaha hata kama nimetoboa basi na furaha yangu inaanzia pale pale kwenye hiyo piercing.
Yaani at least
Kama yani nilichukia basi nimeacha, hata kama ni huyo mtu basi nishamsamehe, yani fresh kabisa, najisikia amani kabisa.
ukiwa mtu wa furaha unakuwa ni mtu wa aina gani?
Kama hivi yani.
Ah, Lola is happy. Kwa Lola una furaha sana.
Yeah, I'm so happy. Nina furaha sana. Yani kuanzia asubuhi naamka, ni leo siku yangu naweza kusema imeenda vizuri sana na you make my day.
I made her day. Oh my God, thank you so much Lola. Na watu wanaweza kukufollow vipi on Instagram?
Kwa Lola Mziwanda ambao unaandika ni LO alafu LA alafu Mziwanda ya Kiswahili kabisa. Kwa hiyo Instagram natumia hiyo hiyo Lola Mziwanda, YouTube Lola Mziwanda. Yeah, kila sehemu ni Lola Mziwanda tu.
Noma sana. Fanya kucheck behind the scene before ili uweze kujua kwa nini alikuwa na muonekano tofauti. Tumekutana naye hapa beach akiwa na shoot ngoma ya shemeji yake, rafiki yake wa karibu jamani, Muki. Muki jamani, tutapiga naye story hapo baadaye, lakini so far this is all we have for Lola. Lola, thank you so much. I love you.
I love you too.
Jamani, tuko na Miss Tourism 2022, lakini akitoa hitaji nalipokea mimi jamani, fike pahala tujue kwamba mimi ndo nitaenda huko Nigeria kupokea hizo mihela. Gigi, inabidi unisindikize. Gigi is famous there, you know, and she knows, eh? She knows. So Gigi Money inabidi nikutafute kwa ajili ya hili swala. But so far anipeleke.
Yeah, itakuwa unyama sana.
Bala.
Ya pesa nyingi.
Umeona? Yes, na mimi niende na mtu ambaye at least anajua kuna nini.
Kusheka.
Guys, stay tuned guys and subscribe on PMTV. Naitwa Vanilla Dama, nilikuwa na Lola Mziwanda. Buya, tuko na madafi yetu mwanangu, hatujaacha. Bado muda wa kula nyama zake, wewe jiheshimu wewe.